Katika siku ya 110 ya uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine, fuatilia moja kwa moja Jumatatu hii Juni habari za hivi punde kuhusu mzozo. Wanajeshi wa Russia wamewatimua wanajeshi wa Ukraine katikati mwa mji wa Sievierodonetsk, mji muhimu mashariki mwa Ukraine ambao majeshi hayo mawili yamekuwa yakipigana kwa wiki kadhaa. Makao makuu ya jeshi la Ukraine imetangaza leo Jumatatu. Shirika la kimataifa la haki za binadamu la Amnesty International limeishutumu Russia kwa uhalifu wa kivita nchini Ukraine, likisema mamia ya raia wameuawa katika mashambulizi yasiyokoma dhidi ya mji wa Kharkiv. Siku ya Jumapili, Moscow ilidai kwamba iliharibu ghala kubwa la mifumo ya makombora, mifumo ya ulinzi wa anga ya kubebeka huko Chortkiv, magharibi mwa Ukraine, na kisha kuharibu makombora yaliyotolewa kwa serikali ya Kiev na Marekani na nchi za Ulaya. Uhusiano kati ya kinu cha nyuklia cha Ukraine huko Zaporizhia, kusini mwa Ukraine, mji unaodhibitiwa na Russia tangu mwanzoni mwa March, na shirika la kimataifa la nishati ya atomic IAEA umerejeshwa. Shirika la Ukraine la Energoatom limetangaza. Wakati huo, tume ya Ulaya inajipa muda wa wiki moja kukamilisha tathmini ya maombi ya Ukraine ya wanachama wa Umoja wa Ulaya.